Na sasa mtazamaji, ni habari za michezo na burudani. Mimi ni Angela Msangi. Serikali imesema baada ya ukarabati wa uwanja wa Taifa kukamilika, haitaufungua uwanja huo ili utumike kwa michezo mbalimbali hadi hapo itakapopatikana kampuni mpya itakayopewa zabuni ya ukatishaji tiketi za kisasa kwa njia ya elektroniki. Akizungumza baada ya kukagua maendeleo ya ukarabati wa uwanja wa Taifa katika sehemu ya kuchezea pitch ambayo imepandwa nyasi mpya, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa, Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema kampuni itakayopewa zabuni hiyo lazima iwe na uwezo wa kutoa tiketi za kisasa, huku mtendaji mkuu wa SportPesa Tanzania Abbas Tarimba akieleza kuwa ukarabati huo wa uwanja unalenga kusaidia serikali katika maandalizi ya michuano ya vijana ya Afrika ya mwaka 2019.
Itafutwe kampuni ambayo mtu yeyote duniani anasema Watanzania wamepata kampuni inayojua kazi. Tunataka kampuni ambayo kama kuna mechi mwezi ujao tiketi zinauzwa leo.
Hakuna hofu ya forgery.
Oh, ataiba mtu. Kama ataiba basi ujuzi wako ni mdogo, sitaki hiyo kampuni. Jamani, hii kiwanja hakitachezwa mpaka tupate kampuni nzuri itatupa tiketi. Unakaa nayo miezi mitatu minne. Ndio maana duniani kote inafanyika, Tanzania tu. Mnatafuta kampuni za wapi hizi?
Hata kwa mashindano hayo ya 2019 hata wakija wakaguzi kuja kuangalia Tanzania watanyanyua mikono, wanasema naam, tuna kiwanja, kwa sababu sasa hivi hata ukiingia kwenye zile dressing rooms ziko za kimataifa sasa hivi ziko za kimataifa, na uwanja huu nao kama ulivyo wenyewe ni wa kimataifa, pitch yetu ni ya kimataifa.
Watanyanyua mikono yeah. Sasa hivi
Uwanja wa Taifa umepandwa nyasi mpya katika sehemu ya kuchezea yaani pitch, na utaanza kutumika baada ya miezi 3 ijayo. Wadau wanaojadili sera ya michezo nchini wametakiwa kuja na mapendekezo yatakao